Ninapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha msikilizaji wangu ili tuweze kuendelea na sehemu ya pili katika somo letu la kanisa la kwanza ni lipi. Na ninaomba uendelee kusikiliza, kuna vitu ambavyo naamini vitaenda kukujenga na kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu amenipa nafasi ya pekee, amenipa afya na uzima ili niweze kuzungumza na wewe ndugu yangu. Na Mungu akubariki sana. Kama tulivyosikia katika sehemu ya kwanza kuhusu kanisa la kwanza ni lipi, leo ninakuletea sehemu ya pili na nitaendelea kutilia mkazo kwamba kanisa la kwanza ni lipi. Siku ile nilisema kwamba kanisa la kwanza lilianza wakati wa Bwana Yesu, lakini lilikuja kusimikwa rasmi siku ya Pentekoste, yani ndio kukaa kama kuna uzinduzi, wakati watu wote walipokuwa wamejaa Roho Mtakatifu na walikuwapo pale Yerusalemu kwenye nyumba moja kule gorofani. Kwa hiyo nitaomba msomaji wangu atanisomea mstari mmoja wa 46 kutoka katika sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume na kisha tutaendelea.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 46, Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba kwanza wakati ule kanisa linaanza au linakuwa inaugurated au linazinduliwa, watu walikuwa wanafunzi 120, lakini walikuwepo wale walioitwa mitume walikuwa 12. Tunakumbuka kabla ya hapo mtume mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa mitume au mwanafunzi wa Bwana Yesu aliyejulikana kama Yuda Iskariote alimsaliti Bwana Yesu na akajinyonga. Lakini Petro wakati ule akachukua nafasi yake kama kiongozi, yani chief apostle, akasimamia uchaguzi katika sura hiyo ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume na akachaguliwa Matia kushika nafasi yake. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi walibaki kuwa 12. Sasa baada ya kuendelea sasa wakajazwa Roho Mtakatifu wote wale wanafunzi 12 na wale wengine wote, jumla yao wapata 120. Na siku ile nilisema walikuwa wako Yerusalemu. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilianzia Yerusalemu na lilikuwa kanisa lenye tabia ya Kipentekoste, kwa maana ya kwamba walikuwa wanaomba kwa pamoja, walikubali kujazwa Roho Mtakatifu na walinena kwa lugha. Na nilisema ya kwamba wakati mwingine watu huwa wanapinga, wanasema siku ile tulisikia watu wakinena kwa lugha za wanadamu. Lakini ninataka kukuambia baada ya kuendelea huku mbele utakuta Mtume Paulo anafundisha na kutoa ufafanuzi kwamba tunaponena kwa lugha ni kwamba tunajijenga nafsi zetu, tunajijenga wenyewe kiroho mbele za Mungu. Na tunaponena kwa lugha pia tunanena mambo ya siri na Mungu wetu. Lakini pia anaenda zaidi, anasema nijapo nena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa ambavyo vimejificha kwenye kunena kwa lugha. Ninafikiri siku moja pia nitaleta somo la kunena kwa lugha. Sasa tunaona hili kanisa wakati wanaendelea pale na mfumo wao, tunaona wao kila siku walikuwa wanaenda hekaluni kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 46. Nao walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na kuumega mkate nyumba kwa nyumba, wakishiriki chakula chao kwa furaha. Kwa hiyo tunaona walidumu katika fundisho la mitume, sio fundisho la maaskofu, sio fundisho la nani, ila katika fundisho la mitume. Sasa hili nalo ni somo kubwa, fundisho la mitume ni lipi? Lakini elewa kwamba walidumu katika fundisho la mitume, na mahali walipokuwa wanakusanyika ilikuwa ni hekaluni, na tunafahamu hekalu lilikuwa limejengwa Yerusalemu, lile alilolijenga Solomon, Mfalme Suleiman, na baadaye lilipokuwa limepata kuharibika akaja kulifanyia ukarabati Ezra.
Na likaendelea mpaka lilikuja kuharibiwa mwaka 70 baada ya kuzaliwa kwake Kristo na Jenerali Tito. Kwa hiyo walidumu wao katika hekalu ambalo lilikuwa Yerusalemu, ndio kanisa la kwanza lilipokuwa limeanzia. Sasa ninataka nikuchukue hatua, twende taratibu, halafu tutafika tu mahali tunapotaka kufika. Na ninataka nikuchukue kwanza katika hizi sura ambazo tutazipitia mpaka sura ya 8. Sura ya kwanza tunaona Petro akiwa kama kiongozi pale akasimamia uchaguzi. Sura ya pili tunaona ya kwamba Petro alihubiri na watu akaokoka zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo kama kiongozi. Sura ya tatu tunakuta Petro na Yohana wakiingia hekaluni na yule kiwete akaweza kuponywa. Ni Petro. Sura ya 4 tunakuta Petro anasimama pale mahakamani, anaitetea Injili. Sura ya 4 hiyo. Sura ya 5 tunakuta Petro akiwa amesimama akiangalia utoaji au akisimamia utoaji. Tunaona Anania na Safira wanakufa kwa ajili ya unafiki wao, Petro akiwa kama kiongozi. Lakini sura ya 6 tunaona kunatokea malalamiko au manunguniko ya wajane wa Kiyunani kuwa walikuwa wamesahauliwa. Petro akasimamia uchaguzi wa mashemasi. Sura ya 7 tunaona ya kwamba Stefano anahubiri Injili na anapigwa mawe na mpaka anakufa. Lakini hapo chini kabisa tunaona kile kitu ambacho Petro alikifanya hapo. Na sura hii ya 8 ambayo tutaenda kuisoma leo, tunaona kabisa ya kwamba Injili sasa imeshaanza kutoka, lakini baadaye Petro na Yohana wanatoka Yerusalemu wanakuja hapa Samaria kuweza kutilia mkazo na kuombea wanafunzi wale wa kwanza Samaria wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikuombe msomaji wangu unisomee kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7 na kisha mstari wa 14 mpaka wa 16.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Siku ile kukatukia adha ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Kiruka mstari wa 14 unasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Amen.
Basi ninakushukuru sana kwa ajili ya usomaji huo mzuri. Kama wote ambavyo tunajua ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8, Biblia ilitoa maagizo au Bwana Yesu alikuwa anatoa maagizo akasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Yudea na hata miisho ya nchi. Hiyo ndiyo utaratibu uliokuwa umetolewa na Bwana Yesu kwa habari ya kuenea kwa kanisa. Kwa hiyo tunaona hapa kanisa lilianzia Yerusalemu na walikuwa wanadumu hekaluni katika fundisho la mitume. Na baada ya hapo wakaendelea wakiwa wanakula raha, wamejaa Roho Mtakatifu, wanafurahia. Sasa hii ikawa inaendelea sana kiasi cha kwamba ikaonekana kwamba Mungu akaona hawa watu wameamua kutulia sasa, baada ya kufanya kazi, ya kupeleka Injili. Maana ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ya sura ya 16 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, basi akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa ugumu wa mioyo yao, maana hawakuamini waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Yaani watu watakaoamini, ishara hizi zitafuatana nao. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya, watanena kwa lugha mpya. Ninaishia hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba ili tuhakikishe kwamba kanisa hili ni lile ambalo Kristo Yesu alilizungumza, ni lazima tuone vionjo hivi. Na vionjo hivi tunaviona pale Yerusalemu. Walijaa Roho Mtakatifu, wakawa wanaombea watu na wakaendelea wakidumu katika hekalu, kama ambavyo tumeona katika sura ya 3 ya Matendo ya Mitume pale kina Petro na Yohana wakati walipokuwa wanakwea kwenda kanisani saa ya kusali saa 9, wakaona kiwete akaponywa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha yale yaliyokuwa yamezungumzwa na Bwana Yesu sasa yanaanza kutokea na yanaendelea kutokea. Tumeona kwa habari ya kwamba watanena kwa lugha mpya, tumeona wananena kwa lugha mpya. Kwa hiyo Biblia haijipingi kwa chochote. Hilo ndiyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Sasa wakakaa mahali pamoja, wakawa wanaendelea, wakakusanya vitu vyote, wakasema wawe na ushirika. Kwa lugha ya sasa tungesema wakasema tuwe na ujamaa. Lakini tunaona ujamaa huu sasa ulishindwa baadaye. Mungu akaonekana ya kwamba, akaona ya kwamba hapa watu hawa wataendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo Mungu akaruhusu adha iingie katika kanisa. Kwa hiyo katika sura ile ya 8 tunaona ya kwamba baada ya Stefano kuuawa katika ile sura ya 7, alikuwa analionea kanisa Sauli, analipiga, akiwakuta watu wameokoka anawaburuta wanaume na wanawake, anawaweka gerezani. Mungu akaruhusu hilo litokee. Baada ya hapo sasa ndipo alipopigwa Stefano akapigwa kwa mawe wakati alipokuwa anajaribu kushuhudia, wakati anahubiri, akapigwa kwa mawe mpaka akafa. Na wakati huo huyu Sauli alikuwa anaziweka nguo za watu wote waliokuwa wanampiga kwa mawe miguuni pake. Yani hebu shughulikeni na hiyo kitu, mimi ninawashikia nguo zenu, kusiwe na mtu ambaye nguo yake itapata mavumbi au nini. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Sasa baada ya adha ile kutokea, wale watakatifu au wale waliokuwa wameokoka wakamzika Stefano. Lakini sasa mateso yakazidi kanisani. Ndipo Filipo alipoteremkia Samaria. Biblia inasema akaenda kule akahubiri neno. Tunaona sasa ile oda ya Mungu inaanza kutendeka. Alianzia Yerusalemu, sasa yuko Samaria. Walianzia Yerusalemu, sasa kanisa linakuja Samaria. Akahubiri, akamhubiri Kristo. Akahubiri kwa nguvu matendo makuu ya Mungu. Wale watu wa Samaria wakalipokea neno. Sasa baada ya kulipokea lile neno, wao wakapeleka habari kwa mitume waliokuwepo Yerusalemu. Baada ya kupeleka ujumbe kwa wale mitume, mitume wakaja. Sasa wakaja wawili, ni Petro na Yohana. Inaonekana wao walikuwa wanapendana sana, maana tunakumbuka katika wanafunzi watatu waliokuwa wako karibu sana, wako kwenye inner circle na Bwana Yesu. Alikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. Kwa hiyo tunaona hawa wawili sasa, hawa pea wanakwenda Samaria. Na walipofika pale wakaomba kwanza, wakawaombea wale watu kwa kuwawekea mikono, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Maana Filipo alihubiri tu Injili, akawaambia na ubatizo, wakabatizwa wote kwa jina la Bwana Yesu, na kisha hawakuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona tabia nyingine ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ilikuwa ni kwamba watu ni lazima wapokee Roho Mtakatifu, sio kuwabatiza tu. Tena nilikueleza siku ile ya kwamba Biblia inasema katika Marko sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 14 na kuendelea, ya kwamba waaminio na kubatizwa. Kwa hiyo huwezi ukambatiza mtu bila kuamini. Ni lazima huyu mtu aamini kwanza ndipo abatizwe. Maana kubatizwa ni kuelewa nini ambacho unakifanya. Yaani umeamini halafu ndio unabatizwa, sio unabatizwa halafu unaambiwa baadaye utakuja kuamini. Haiko namna hiyo, Biblia haitoi oda ya namna hiyo. Na Biblia pia inasema mwana hatachukua uovu wa baba wala baba hatachukua uovu wa mwana, bali kila mmoja atashughulika na furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukamdhamini mtu kwamba mimi wewe leo ni mdogo, kwa hiyo ninakusimamia ubatizwe tu kijana wangu, utakapokuja kuamini baadaye basi utachukua mwenye. Haipo hivyo. Biblia inatuagiza kwa habari ya watoto kwamba tuwalee watoto katika njia ipasayo, nao hawataisahau hata atakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo watakapokuwa wazima, kama umewalea katika njia ipasayo, wataendelea kumcha Mungu. Lakini pia katika Yohana anawaandikia, anasema ninawaandikia ninyi watoto wadogo kwa kuwa hamna dhambi. Na Yesu mwenyewe anatoa mfano mwingine, anasema ya kwamba mtu asipoongoka na kuwa kama mtoto mdogo, kwa maana ya kwamba watoto wadogo wao wanafikiriwa au wanakuwa considered kwamba wao they are innocent, ni kwamba hawana dhambi. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo tunaona kanisa limeanza Yerusalemu, sasa limefika Samaria, na watu wanabatizwa na wanajaa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya Samaria tunaambiwa kwamba wale waliotoka kule wakaenda sasa na Uyahudi sasa, yani kule Yudea, wakaenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunaona sasa Israeli yote tayari imeshahubiriwa na makanisa tayari yameshaanza. Kwa hiyo kipindi changu kijacho nitakuletea baada ya hapo sasa nini kilifuata, au kulikuwa na mkakati gani wa kufungua makanisa na nani waliokuwa wamefanya huo mkakati. Maana katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kama nilivyozungumza kwenye sura ya 8 hii, tunaona Petro na Yohana wanaenda kuwawekea mikono. Lakini tukiendelea tutakuta Petro anashughulika na kumfufua Dorcas. Tunaenda mbele tunakuta Petro ni Petro ni Petro mpaka sura ya 13. Petro yuko gerezani, anafunguliwa lango na malaika, anatoka anaingia mjini, Petro ikaishia pale. Hiyo sura ya 13 huku chini tunaona mambo ya Paulo, lakini sura ya 14 na kwenda mpaka mwisho tunaona Paulo sasa, mkakati wa Paulo ilivyokuwa ya kufungua makanisa sehemu mbalimbali, huko Korintho, huko Rumi. Kwa hiyo mtu akikwambia kanisa la kwanza ni lipi, sema kanisa la kwanza lilianzia Yerusalemu, wala halikuanzia Rumi, halikuanzia Korintho, wala halikuanzia Arabuni, wala wapi, lilianzia Yerusalemu. Maana Yesu alifanya huduma yake kama tunavyofahamu, nilivyokuwa nimewahi kukudokezea, ni kwamba alikuwa anafanya katika majimbo yote matatu ya Israeli. Yeye alikulia kule Galilaya, na huduma yake kubwa ilikuwa Galilaya, lakini alikuwa anapita Samaria kuelekea huku pande za chini, anaenda Yerusalemu. Na kila mwaka alikuwa wakienda kwenye sherehe, anatoka kule kwa Galilaya, anapita Samaria, anakwenda Yerusalemu. Lakini hitimisho la huduma yake lilikuwa Yerusalemu, ndiko alikouawa na ndiko alikofufuka, kaburi lake lipo mpaka leo, na ndipo alipoenda katika mlima wa Mzeituni pale pembeni tu mwa jiji la Yerusalemu, ndipo alipopaa. Na ukiwa pale kwenye ule mlima wa Mizeituni, ukiangalia hivi kwa chini, mji wa Yerusalemu unaonekana kwa chini, chini ya kilima kile. Kwa hiyo utaona kuna kanisa moja ambalo utaona lina dome, yani lina kama bakuli kubwa, lile linaitwa ni Holy Sepulchre. Maana yake wamejenga mahali ambapo lipo kaburi la Bwana Yesu. Kwa hiyo utaangalia na utaona pale hata pia msikiti wa Al-Aqsa, yani una dome na una kama likifuniko likubwa ambayo inaitwa Dome of Rock, ambapo pale lilikuwepo hekalu ambalo nilikuwa ninazungumza habari zake ya kwamba walidumu humo katika fundisho. Japo hapo kuna utata wake, nitakuja kukufafanulia wakati ninazungumza habari za kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, ila nikukaribishe kama utakuwa na maswali Comments, tafadhali usiache kucomment, na kama una maswali mengine unaweza ukanitumia hata inbox. Na kisha nichukue nafasi hii pia kukualika uendelee kuwa pamoja nami katika sehemu ya tatu, halafu sehemu ya nne itakuwa ni sehemu maalum. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, na Mungu akubariki sana.